Wewe Fatima bintu Abi Hubaishi unatakiwa utawadhe katika kila kipindi cha swala. Kwa mwanamke ambaye ana experience damu ya maradhi ya ugonjwa inatoka nje ya muda wake wa kawaida, yeye anatakiwa atawadhe kila muda wa swala unapokuwa umefika. Kwa hiyo dhuhuri atatawadha, alasiri tawadha, magharibi, isha, subhi. Kwa mujibu wa pokezi hili la al-Imam al-Bukhari. Wa ashara Muslimun ila annahu hadhafaha amdan. Al-Imam Muslim amesema hili tamko la mwanamke ambaye ana damu ya ugonjwa kwamba anatakiwa atawadhe kila katika kipindi cha sala, yeye ameliondosha katika pokezi lake amdan, maksudi tu. Amefanya nini? Ameliondosha maksudi. Tumeelewana vizuri eh? Darasa imeeleweka? Naam. Naam. Kwa hiyo katika hadithi hii tunajifunza kuwa damu ya maradhi haimzuii mwanamke kuendelea na ibada ya. Je, damu ya maradhi hii inamzuia mume kustarehe na mke wake? Shebi. Ndio fiki. Sasa na hii ndio ilikuwa aina ya usomeshaji wa Abu Hanifa, kwamba yeye kuna kitu kinachoitwa al-fiqhu al-iftiradhi, kwamba fiqh ya mambo ambayo yanatazamiwa kutokea, fiqh ya mambo ambayo yanatazamiwa kutokea. Kwa mfano, ukiulizwa mtu anatakiwa afungue muda gani, utasema idha gharubat ash-shams, jua litakapo zama ndo anatakiwa afungue akiwa amefunga. Haya, imefika saa 12 na dakika 22, ule muda wa jua kuzama, jua halijazama. Saa 12 na dakika 22 na nusu, saa 1 jua bado liko pale. Saa 2 jua liko pale. Saa 3 jua. Huyu mtu afungui. Haya, hili nalo tunaliunganisha katika darasa inayokuja.